Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Hapa tuko Malindi na tuko hapa tukiwa na huzuni kubwa kwa sababu ya kumkosa ustadhi wetu, mwalimu wetu, mwanaharakati wetu Sharif Abdul Qadir Al Ahdali, ambaye ni mmoja katika walimu zangu, kwa sababu mimi nilisoma katika Madrasatul Badri na yeye alikuwa ni mmoja katika wasimamizi na waalimu wa Madrasatul Badri. Kwa hivyo leo tumemkosa na ratiba yake inshallah mutaisikia hapa inshallah ya mazishi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyoambiwa, msiba wa Said Abdulkadir na ni ndugu yangu, na inshallah mazishi atakuwa Lamu baada ya salati al-asri saa 10 mapema alfajiri, maiti itaondoka hapa Malindi ipate kuelekea Lamu. Kwa hivyo mazishi itakuwa baada al-asri Lamu inshallah, na wale ambao kwamba ni wa Malindi hawatowahi maiti baada ya salati al-isha ataswaliwa Masjid Azhar. Kwa wale ambao kwamba hawatowahi ataswaliwa Masjid al-Azhar baada al-isha, lakini mazishi yenyewe yatakuwa kesho Lamu baada ya salati al-asri. Mwenyezi Mungu akituwafikia, tutaraji dua zenu inshallah. Masjid Raudha, Masjid Raudha Lamu, Masjid Raudha, yani ule msikiti uko pale Buntwani pale, ukiingia pale ndio ambao ataswaliwa inshallah. Pengine tupate kalima na swali shabihi hapa pia na inshallah.
Hakika ni huzuni kubwa sana kwa hususan sisi watu wa tarika na Ali Baalawi na Ahlul Bait na wafuasi wetu kwa jumla, kwa sababu aliondoka si mtu mdogo, ni mtu mkubwa, ni mwanachuoni mategemewa, ni marja kwetu sisi kwa masala yote, kwa masala ya tarika, na ni bahari iliyokuwa kubwa sana. Kwa hivyo ni huzuni kubwa sana kuondokewa na mtu kama huyo. Alikuwa shujaa, alikuwa akitetea haki na akiwatetea wanyonge na kuwasaidia watu ambao kwamba hali zao ni nzito, na mashallah katika nyanja zote yeye alikuwa ako mbele mbele. Kwa hiyo kwetu ni huzuni kubwa sana, na tulikuwa naye juzi ndani ya Mambrui katika ziara ya Sheikh Said, tulikuwa naye pamoja, lakini Mwenyezi Mungu hufanya atakavyo na Mungu haingiliwi, yote ni hukumu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunachomuombea ni Mwenyezi Mungu amweke pema pamoja na watu wema, na yeye tuamini ni mwema, amefanya mambo mazuri kabisa. Yeye ni mwanachuoni, wazazi wake wanavyoni, babu zake wanavyoni. Kwa hivyo ni mwanachuoni aliozaliwa na mwanachuoni aliozaliwa na wanavyoni. Kwa hivyo ni msiba mkubwa, hauwezi kuzibika wala hakuna badali, badali ya mtu hakuna. Ni Mungu atupe subra na tuletee badali yake. Assalamu alaikum.
Sote tumesikitika pakubwa sana. Ni msiba ambao tumeusikia na huku umetugonga kwenye nyoyo zetu, lakini hatuna lolote la kusema ila ni kusema innal qalba yahzanu wal ainu tadma'u wala naqulu illa ma yurdhi rabbana. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinuhu fil janna.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, albaqa'u lillahi wahdahu. Twasikitika kuondokewa na mwanachuoni ambao kwamba ndio kizingiti chetu, kama walivyotangulia kueleza mashekhe zetu, ni marji kwa kila kitu, hasa katika tarika yetu. Ni mtu ambao kwamba alikuwa amebariz, ni mtu ambao kwamba hurejelewa kwa masala. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amemwakhtari. Sisi hatuna lingine tunalosema isipokuwa twasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na vile vile ni mtu ambao kwamba ameweza kukusanya kila sehemu, ikiwa sisi watu wa Tana River tujifakhiri na yeye, ameweza kutuwekea mashruia ya markaz, akatujengea markaz, akatuwekea maulidi makubwa alhamdulillah, na maulidi ambao kwamba ilikuwa imeunganisha kila kabila. Walillahi alhamdu, tukawa tumeweza kuwa kitu kimoja kwa unganisho lake. Hatuna mfano kama yeye. Kwa ajili hiyo sikitiko ni kubwa sana kila nyanja. Aliweza kuunganisha watu wa mjini na wa vitotoroni na wa mbali, akawa ni kitu kimoja, akawaunganisha katika jambo moja. Na ikiwa kila msimu wa funguo sita kwa watu sehemu za Tana River kuna mkusanyiko ambao kwamba hakuna mfano wake. Walillahi alhamdu, akatuachia uradi kama huu.
Na leo ametuondokea ghafla. Sisi hatuna lingine isipokuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni ilmu twenda kuzika, ni tariqa twenda kuzika. Kwa ajili hiyo ni marjii kwa kila kitu. Ni mtu ambaye kwamba alikuwa hakubali ihana, nguvu ya kila pembe ako nao. Ikiwa utakwenda kwa upande wa pesa utamuona uko nyanja ya kwanza, ilmu usiulize, upande wa serikali usiulize. Ni mtu ambao kwamba huwezi kuenda kumfanyia ihana kwa njia yoyote. Walillahi alhamdu, kawa ameweza kutushika mkono. Mwenyezi Mungu amrahamu inshallah na aijalie kaburi lake raudhatan min riyadil janna. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.